Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta tumekutana kwa zote ambazo tuweke mtandao ya kijamii. Vita inaendelea baada ya video ambayo imepostiwa na Mama Dangote kuendelea kumprove wrong mwanadada Mange Kimambi kwa sababu ya taarifa zake ambazo anaziweka kwenye app yake wakidai kwamba ni za uongo sana. Ulisema Mama Dangote anaumwa, hawezi kutembea, hawezi hata kuongea, akaunti yake ya Instagram inaendeshwa na watu wengine. Hicho ndio kilipelekea Mange Kimambi akaja kuandika kwenye page yake ya Instagram kwamba yeye ushahidi anao kila kitu, lakini sasa anaogopa kutoa kwa sababu mtamshambulia kwa maneno mengi sana. Lakini ukweli ni kwamba Mama Dangote anaumwa. Mpaka sasa hivi anakwambia bado anaumwa, ila ameshaanza kufanya mazoezi madogo madogo. Lakini waja wanakwambia kwamba mtu ambaye anaumwa stroke, mtu ambaye anaumwa kiharusi hawezi kukaa akaanza kucheza akaja kwenye makelele kama hayo. Wawaulize, aulize hata watu ambao wanaumwa kiharusi wanakaa kaaje. Lakini Mama Dangote ukimwangalia ni mtu ambaye anaonekana ana nuru, ana furaha. Sema ni kwamba wanaokuuzia taarifa basi wanakuwa wanakuuzia taarifa za uongo. Wengine wanaenda mbali wanasema kwamba kuanzia sasa hawatolipia tena kwenye app yako. Lakini Mange Kimambi yeye anakwambia msiniharibie biashara zangu. Sasa biashara, hawa ndo wateja wako. Wateja wako wameona kama vile taarifa ambazo umewapatia si za ukweli, ndio maana wamekuja kureact, wanasema kwamba Mange haufai kabisa kutuletea taarifa hizi kwa sababu wewe ni muongo wa grade 1. Yaani wewe ni muongo sana. Kwa sababu uliyesema mtu hawezi kutembea, mtu hawezi kuongea, mtu hawezi kufanya nini, mpaka akaunti yake ya Instagram wanaiendesha ndugu zake, lakini leo hii tunamuona yeye kwenye ukumbi tena akiwa na afya tele. Halafu pia ndugu zake kina Esma wako busy, hawezi mama akawa na ugonjwa kama huo. Halafu kina Esma akawa busy kuposti wanaume kwenye mitandao ya kijamii. Diamond akawa busy kwenda kushoot ma video. Hawezi kabisa, kwa jinsi Diamond ambavyo anampenda mamake, hawezi kupata chance au muda wa kwanza kufanya tena ma video si manini wakati mama mzazi na anaumwa kiharusi. Jamani, Mange Kimambi ni muongo sana. Watu wasivyo wanakuambia hashtag ni kujitoa kwenye app ya Mange Kimambi. Nasema kimenuka kweli kweli. Wasa kwamba hii nywele ya Mama Dangote nyie inaota au inanyumbulua tu, nikijikunja jamani, mashallah, nywele yangu ina miaka 9, naogopa hata kuikata maana hayoti jamani. Mama Dangote kanyoa mwaka jana, nakumbuka mwanzoni na kashanipita, mashallah, nywele ya Mama Dangote iko vizuri kweli kweli. Wasa kwamba ila Mange jamani, aise, yule dada wa dada wasio waongo kama dada wa taifa wapo. Mange aibu tunaiona sisi, walituaminisha Mama Dangote hawezi kutembea. Ngoja nisake pesa, kumbe nitakuja kuolewa huku mbeleni. Mange kashaanza kutulisha matango pori. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuepushe na lisemwalo, akulinde kwa kila aina ya mabaraa, wewe na wengine wote kuombewa mitihani waja. Ya Rabbi, tunakuomba tulindie wazee wetu waweze kuwa salama siku zote. Kila siku nasema ni mwenda wazimu na matahila ndo wanaweza kumwamini Mange Kimambi. Wanasema kwamba Mange umbwa wewe, kutulisha matango poli ni nini jamani? Kuna dada anazidi kuumbuka na habari anazouziwa jamani. Haya, Mama Dangote huyo anaselebuka kwa raha zake. Wewe ulisema eti alikuwa wapi vile jamani? Mange Kimambi aibu mpaka naona mimi. Wasemila Mange kwa kutulisha matango poli siku hizi, kasema Mama Dangote amepoza, hajafika kwenye harusi na kojoa mimi. Maskini wa Mungu, aibu kabisa. Unatakiwa kujua watu wanakuuzia habari za uongo ili wapate hizo pesa tu. Kwa mtindo huo, mtu saa hizi akiwa na shida ya pesa ni kutengeneza habari na kuja kwako kuiuza. Ona sasa unaumbuka. Mama wa watu ni mzima na Mungu ataendelea kumpa afya, sababu unamchagulia Mungu maradhi ya kumpatia mja wake. Wasema sina haraka ya kuolewa, kumbe life begins at 40. Mbona tu nijitafutie pesa tu kwanza. Wasema nimefurahia sana kumuona ni mzima huyu mama. Mungu azidi kumpa afya njema, maisha marefu, amani, furaha, kicheko siku zote za maisha yake. Mpaka nimelia kwa furaha. Mama si huyu hapa jamani, tena mwenye furaha na afya tele. Mungu azidi kukulinda sana. Watu wana roho mbaya mno mamangu. Kwa sababu eti ameshakuwa kiwete, kiwete anakimbia jamani, miujiza ipo. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu zaidi mama wa superstar wetu.
Mange, naomba utuelezee sasa, maana unatuchosha sasa kuhusu taarifa za huyu mama. Mama Dangote ni moja tu, mashallah, wenye roho mbaya wataendelea kusema sana. Umesema anaumwa, hawezi kutembea, hajaenda harusini, na huyu hapa ni nani? Wasa kwamba kuanzia leo Mange ni muongo. Aise, alisema Mama Dangote hawezi kitu, lakini huyu hapa. Shamte sasa kazeeka kweli, sasa wanaendana na Mama Dangote. Wasema mama anacheza kitajiri kabisa, Mama Dangote mama yetu kipenzi. Wasema huyu Mange Kimambi ni mwongo, si alisema Mama Dangote na Shamte wameachana, ila Mange bana, hapana. Mara kapoza jamani, zambi kubwa sana kumsingizia kumsingizia mama wa watu marazi, kitu kibaya kama kumpa mtu matatizo. Unadhani watoto wake Diamond, Lom Jones na Esma wanajisikiaje? Hapo kwa kweli unakuwa unakosea mno. Wanyoshe, maana kulea ulilea mwenyewe, lakini unakula mafao ya mwanao ya urezi, wanakuonea wivu. Wasema Mange Kimambi dada wa taifa, imekwaje tena au wametueditia jamani? Haha, nimesoma comment za kulaanika Mange hapa mpaka nimejikuta anacheka. Ubongo mnapenda sana stori za watu kuliko zenu, ndio maana mnaliwa pesa kipumbafu. Mama Damange kasema umepata stroke, huwezi kutembea, kwa hiyo hukwenda kwenye harusi, na kina shangaa umejitokeza hapo, kweli umemkomesha yule kigagula wa Marekani. Wasio kwamba Mange Kimambi njoo huku, umesema mama anaweweseka, hawezi kutembea na hakuwepo kwenye sherehe. Sasa kiko wapi jamani? Da, nimefurahi sana, umetokea mzima kama chuma. Yaani nimefurahi kweli kweli. Katika vitu ambavyo nimefurahi leo ni kukuona mamangu ukiwa mzima tena. Mama Dangote akiwa salama salimin. Kwa hiyo Mange Kimambi anazidi kumbuka kila kukicha, anazidi kuonekana ni muongo sana. Anazidi kuonekana ni muongo wa kwanza, ni muongo grade 1. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Au weka comment hapo chini sipo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye endapo ja akibless. Mimi ni Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha za kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata taarifa hizi ambazo daily sisi tunakusogezea kwenye page yetu ya na account yetu ya YouTube. Usisahau kulike na comment jamani, tuwe pamoja na see you once you see me tena.